Watu wa Mathira, mnataka ati tubadilishe katiba kwanza, tuongeze mamlaka ya viongozi, tuongeze vyeo ya viongozi, sijui tupange mambo ya viongozi, ama mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza ndio tupange kazi ya vijana wetu, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo kwanza. Tubadilishe uchumi, sio katiba. Tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione kwa mkono wale wa uchumi. Sawa sawa. Wale watu wa rege na mambo ya katiba na vyeo na mamlaka na viongozi wangoje. Wangoje ama nini? Wangoje. Tupange kwanza uchumi. Unasema waende? Sio ati wangoje, waende kabisa. Haya, nitawajulisha kwamba wananchi wamesema wakwende. So na mimi nataka niwaulize watu wa Mathira, sawa sawa. Mi nauliza nyinyi, si sisi ndio tulipanga serikali 2013 kwa kukataa chuki na mambo ya ukabila na mambo ya migawanyiko? Si tuliunda serikali 2017 kwa sababu ya umoja wetu, watu milioni 8 tukaunda serikali. Ati sasa kuna mtu anatuambia sisi hawa watu wote milioni 8 tumeunda serikali mara mbili, tumejenga reli, tumetengeneza barabara, tumeunganisha stima. Ati sisi watu hawa milioni 8 tumekosa mtu ya kutuongoza, ati mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Sio ni madharau makubwa sana? Sio ni madharau makubwa sana? Si ni matusi? Mimi nauliza nyinyi, yani hata kama sisi tumeishiwa na mpango kiasi gani, hata kama sisi tumepotea plan kiasi gani, ati sisi twende tukodeshewe mtu ya kitendawili, mtu ya kung'oa reli, mtu ya kujiapisha? Si nilikuwa Kisumu juzi, si muliona alipanga nipigwe mawe? Mtu ya kupanga watu wengine kupigwa mawe ndiye ataongoza sisi? Watu wawache kutuwekea maneno bwana, hiyo kitendawili ya kwende ama namna gani? Watu wa Mathira, tunakubaliana? Mimi nauliza nyinyi, sisi tumejipanga hatujajipanga? Tumejipanga hatujajipanga? Niwaulize, 2013 wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anatafuta mwanaume wa kusimama na yeye, kitendawili alisimama na yeye? Ile mtu ya katikati alisimama na yeye? Hawa wengine wa Serelak walisimama na yeye? Si mimi ndio nilisimama na Uhuru? Si 2013 tukaunda serikali? Si 2017 tukaunda serikali? Mimi nawauliza, hii ya 2022 itatushinda kweli? Na ati mtu tunashindana na yeye ni huyu wa kitendawili, huyu wa kung'oa reli, huyu wa mawe, ndio tunashindana na yeye? Si alishindana na Moi, akashindana na Kibaki, akashindana na Uhuru. Nyinyi mkiona anawezana na Hasla kweli? Tumejipanga ama bado? Ambe. Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA! UDA! Mimi nawapenda sana. So mi nawauliza, kura ya hapa ni ya Hasla ama ni ya wale? Ni ya Hasla ama ni ya wale? Hebu nione kura ya Hasla hapa, kura ya Hasla. Mi nauliza nyinyi watu wa Mathira, huyu Kanda ya Wera, huyu Kanda ya Wera, simunisaidie, anisaidie wera kwa pande hiyo ingine, anisaidie jameni. Mtanipatia Kanda ya Wera anisaidie kutafuta kura ya Kenya, na mtachunga kiti yake ya nyumbani. Niende na yeye nitafute kura ya Kenya. Hebu nione wala wanasema Kanda ya Wera. Bas, mapata ruhusa ya Kanda ya Wera. Sawa sawa. Mimi nawauliza watu wa Nyeri, mtatupatia gavana wa UDA mwenye anajua wera ni wera, mwenye anaelewa bottom up? Mtatupatia gavana na seneta na mjumbe na MCA wa UDA.
Wale wa kujua bottom up na wanajua tunaenda mbele namna gani. Hebu nione wale wanasema tutakubaliana, tutatembea pamoja. Asanteni sana. Mwathani amurathime. Sasa wacha tufanye ile kazi ya harambee, ile kazi ambayo tulituleta hapa, sio? Mko tayari? Mimi nimeambiwa ya kwamba ile kazi hii, hawa kina mama kwanza wa yellow. Hey, mko smart. Ai, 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 mko mbele sana. Eh? Mko smart sana. So we Bwana Rigathi, hawa mama wa yellow hawa lazima niwapange kidogo. So nitakutafutia half a million shillings hawa kina mama wa yellow hawa kwanza, panga mambo yao, si ndio? Ndio.